Si baba yako ni mkubwa. Chukua chupa kubwa ama?
Hakuna story ya ukubwa na ndogo wewe, acha kuconfuse mwenzako.
Mimi naona ni kubwa. Hey.
Umesikia?
Ah, eh.
Sasa kumaanisha ni nini?
Bas.
Hey, asante Mungu.
Hebu niitoe.
Asante
Bas.
Ulisema nikitoa ndani nduru zitatoka.
Mungu.
Bas.
Ah, ah.
Hawa nilikuambia Mungu yenyewe Mungu
Alisema
Alisema yenye inabaki haipigi nduru.
ananionyeshanga. Nitakuwa mwakisha aje sasa?
Sasa hivi ninaungua.
Uoni? Yenyewe Mungu ni wa ajabu. Yaani anajua ukitaka kumaliza kitu unaianzia kutoka chini. Ikipanda.
Wamesema ameanzia chini.
Inakuanga hivyo.
Eh. Hata ukitaka kubomoa nyumba suna hata kujenga. Sunaanzianga chini. Ndio, si unaona?
Hii. Hii moto inawaka ajabu.
na Omega,
Ewe Mungu.
asante, twasema asante,
Wasema
Asa.
asante ewe Mungu wangu, asante,
oh. Tuombe. Acha tuombe tupate nguvu Mungu akupe.
asante,
Mwombeeni ajaribu kufikiria.
Tuombe.
Ndio aweze kujua, aweze kutambua chupa gani ndio ya baba yake.
asante ewe Mungu wangu.
Tuombeni, tuombeni.
Na kwa nini malaika ananitesanga hivi? Sasa ngeniambia tu ni gani?
Akute wewe ndio kuna fimbo.
Umesahau maagizo nini?
Kila kitu ni imani yako.
Mbona
Amesema hata fimbo hizi nisaidia, mimi mwenyewe ndio nafaa kunini.
Amesema imani yako.
Nimekuambia hata Mungu ukitaka kitu akupeangi hivi. Lazima upitie. Hujui baada ya kupata hizi chupa, hujui kitu unaenda kupata powerful.
majaribio? Na alisema ukikosea tu shauri yako. Mimi nilisikia vizuri nikitega sikio.
Wewe ndio umeshikilia maisha yetu, wewe ndio umeshikilia maisha ya babako.
Nilitega sikio.
Sasa is a matter of life and death. Wewe ndio utafanya itoke huku Kongo.
Jaribuni kumpea time kidogo aweze
Tuombeni, tuombeni.
Na mchunge sana hii isipotee.
kufikiria.
Tuombeni.
Hii mambo tunaona hapa kwa chupa zizi, chupa zisipotee.
Hey.
Kwa hivyo ingelikuwa mimi ningeanza tu mara moja kuchagua bila kupitisha wakati.
Eh.
Ingelikuwa mimi.
Mzae, lazima hapa. Hapana, lazima hapa afikirie.
Na ikipotea saa hizi zote zikipotea.
One akifanya one mistake ni hivyo.
Hata we mzae utarudi kwa huko huko Kenya.
Una hakika?
Si hujasikia malaika vile amesema?
Ameambia huyu jamaa, sio mimi.
Si ndio? Sasa akikosea sisi tutabaki huko.
Kabisa.
Babake akufe. Sawa.
Haya, tufanye bidii turudi Kenya.
Sawa, tuombe, tuombe.
Safari bado ndefu.
Sawa. Sawa. Pray for me.
Safari bado ndefu.
Haya. Cameraman tuombe.
Shika, shika mzae, shika, shika. Tuzunguke hizi chupa.
Kabisa.
Tuzunguke hizi chupa.
Shetani asikaribie. Haya, twende kazi.
Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo mfalme wa mbinguni, tunasema ni asante Jehova. Baba, tumeshikana namna hii Jehova Kristo. Baba, tunakuita mfalme wa mbinguni Yesu Kristo, tunainua jina lako, tunalisifu tukisema ni asante Jehova, tunaliinua jina lako mfalme wa mbinguni.
Aye.
Amen.
Baba, tulikuomba umeitika Jehova Nisi.
Awe.
Baba, umeitika Jehova Nisi.
Hey.
Baba, tunaona Roho wako anaanza kuleta nguvu zako mahali hapa. Baba, tunasema ni asante Jehova Nisi. Baba, umeleta malaika wako. Baba, tulikuitisha ufunuo Jehova, umeweza kutuma malaika wako akaweza kuleta ufunuo Jehova Kristo. Tunashukuru maana umetupa Jehova maelekezi ambayo tutaweza kupata Baba Dangulo. Mfalme wa amani, tunasema ni asante.
Amen.
Amina.
Amen.
Baba, tunaliinua jina lako tukilisifu tukisema ni asante.
Amina.
Jehova Kristo, ukaweze kuinuliwa na ukaweze kupewa sifa. Yesu Kristo, ukaweze kupewa sifa na utukufu.
Yes.
Baba, tunasema ni asante. Baba,
Asante.
Kabisa.
tunaombea Dangulo, tunamkabidhi mikononi mwako.
Aye.
Baba, ukaweze kumpa ufunuo, ukaweze kumpa macho ya kiroho, akaweze kujua chupa ile ambayo ni mbaya na ile mzuri ambayo imebeba babake.
Aye. Aye. Na ile mzuri. Kabisa.
Jehova Kristo, tunakusifu na tunakuinua. Baba, ni kwa machache nimeomba hata kuamini.
Kabisa. Haya.
Amen.
Kazi ndio hiyo.
Ndio hiyo. Chukua gita mzai.
Ndio hiyo.
Mkipiga ingito mtaniconfuse. Ndio ili tuweze kusikia hiyo sauti, tujue ni gani.
Hiyo sauti lazima tunyamaze kwanza. Tukuwe na ukimya.
Si ndio Dangulo?
Sasa nikitoa hapa ndani ndo kama ni hiyo.
Unasikia nduru eh.
Masauti. Nasikia masauti ya. Sijui ya nini.
Eh? Ndio hiyo. Kumaanisha si hii, si ndio?
Alisema sauti sio hiyo.
Wow.
Kukiwa na sauti ndani.
So old one out, si ndio?
Eh, zimebaki mbili sasa. Careful, careful. Just be careful.
Haya, imeenda wapi tena? Eh? Wa.
Cameraman, unastuka nini sasa?
Sasa chupa imeenda wapi?
Na si tuliambiwa hiyo si itakuwa shida.
Kulikuwa na mtu ndani.
Hiyo ni chupa tu fake. Tutakuwa tunaona kama ni chupa.
Lakini kuna watu ndani, si tungeokolea.
Si tufanye shughuli imetuleta hapa.
Ama wamerudi kule walikuja. Walikuwa.
Wacheni sisi tufanye kitu yenye tumeambiwa. Mimi unajua mnaanza kuweka confusion sasa. Ama usicheze joki joki clink clink clink.
We, this is not a matter of joki joki clean.
Ikifika 10, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10.
This is a matter of spirituality. Ama mzai? It's a matter of spirituality.
Ni kweli?
Ah, wacha tu yafanye simu nini basi. Jaribu kufikiria. Usikuwe na haraka. Pole pole tu, usikuwe na haraka.
Aje?
Mzee, hebu kidogo.
Aje?
Amini, amini, amini utaweza. Ukiwa na imani.
Na si babako ni mkubwa. Chukua chupa kubwa ama?
Hakuna story ya ukubwa na ndogo. Wewe acha kuconfuse mwenzako.
Mimi naona ni kubwa. Hai.
Umesikia?
Ah, eh.
Sasa kumaanisha ni hiyo.
Bas.
Hebu niitoe.
Asante Mungu. Asante
Bas.
Ulisema nikitoa ndani nduru zitatoka.
Mungu.
Bas.
Ah, ah.
Hawa nilikuambia Mungu yenyewe Mungu
Alisema.
Alisema yenye inabaki haipigi
ananionyeshanga.
Wah.
nduru.
Nitakuwa prophet hawa.
Alisema.
Hawa nitakuwa prophet.
Angalia hii.
Nitakuwa prophet.
Ndio hiyo kabisa.
Cameraman kuja.
Tena hii imeenda. We. Sasa ni nini sasa imebaki?
Ako ndani hapo eh.
Hebu mchungulie dangu.
Juu alisema isipopiga kelele ndio hiyo.
Sasa ndio hiyo sasa. Finally.
Eh, finally.
Hey.
Eh. Ah.
Sasa walisema after hapa tunachoma fimbo, si ndio?
Eh. Eh. Oh my God.
Nilisikia kitu kama hiyo. Baada ya kupatikana ifanye
Tuchome fimbo.
chomeka.
Sasa choma. Alafu alisema atarudi atuambie what next.
Sasa ni fimbo inachomeka.
Hajatuambia bado.
Si baada ya kufanya hiyo kazi ameagiza, baada ya kufanya hiyo maagizo mkitimiza ndio atakuja.
Si alisema fimbo kwanza eh.
Atatuambia hadi venye tutaenda Kenya.
Woi, nimechoka.
Piga gitaa tukiambia tu Mungu asante.
Kweli. We, nimechoka kweli.
We glorify your name.
Eh. Haki hii mission si rahisi. Si rahisi kabisa.
Hawa mimi hata sasa nimeshangaa ba.
Wah. Usishangae Dangulo. Sasa furahi.
Huyo ndio yeye amepatikana kabisa. Walisema ukisiposikia kelele ujue ni yeye.
So cameraman tafanya tuweke hapa tuchome hapa.
Si inafaa ishikanishwe na hii kitu. Jua hapo ndio inatoa.
Ama ndo maana hiki tulitokea hapa.
Mkumbuke vizuri maagizo, msifanye makosa.
Ya, inafaa ichomwe na inafaa ichomwe kwa imesimama.
Vile mliagizwa tu kabisa bila makosa. Ama mulisikiaje? Mimi naona kama mlisahau kitu kimoja.
Na inatosha tu mzuri.
Just pray kwanza, muimbe tu kawimbo ndo tuchome hiki.
Imba kawimbo. May the spirit of the Lord come.
Let the spirit of the Lord come down.
The Spirit of the Lord come down. Let the Spirit of the Lord from above come down. Let the Spirit of the Lord come down. Let the Spirit of the Lord show up. Let the Spirit of the Lord show up. Let the Spirit of the Lord from above show up. Let the Spirit of the Lord come down, down. Let the Spirit of the Lord come down.
Sawa.
Moseka.
Cameraman.
Let the Spirit of the
Hebu kaa karibu na sisi.
Sasa kuja huku.
Lord from above come down. Let the Spirit of the Lord.
Mzee, simameni sasa tuchomeke.
Simameni.
Kwani cameraman wewe unavutanga bangi?
Hatuna kiberiti.
Si Dangulo aliniambia
Hujabeba kiberiti. Hujabeba kiberiti.
Kiberiti. Ai, si nilisahau bana.
Acha tajaribu ile Mungu atasaidia. Kujeni. Kamera mtoka hii side. Hii side.
Taka hiyo side.
Baba. Njoo. Ndio tunasaidiana na wewe kuchoma.
Niwe chupa.
Hii chupa, hii chupa.
Haitaonekana.
Hii chupa hii.
Hii chupa iweke tu hapa kando. Moseka, usishike kitu yote hapa.
Wewe unauliza nini Moseka?
So, cameraman. Acha nijaribu nione vile nilia. Unakumbuka angel wa kwanza alitokea usiku akasema tuleta choma hii kitu. Hebu tujaribu.
Aya.
Maka na chini.
Aya. Dangulo, siku hizi uko na pass bana.
Haiwezekani mimi hata.
Mwakisha aje kitu?
Mwakisha aje sasa?
Sasa hivi ndio inaungua.
Uoni? Enyewe Mungu ni wa ajabu. Yaani anajua ukitaka kumaliza kitu unaianzia kutoka chini. Ukipanda.
Wamesema ameanzia chini.
Inakuanga hivyo?
Hata ukitaka kubomoa nyumba suna hata kujenga. Si unaanzianga chini. Ndio, si unaona?
Hii moto inawaka ajabu.
Si tuende. Tuende tuache tu kichomeka.
So, cameraman.
Alafu ikichukuliwa na wachawi.
Hiyo ni shida yao.
Sasa hizi ishaungua.
Ishaungua.
Na malaika alisemaje baada ya hapo utafanyaje?
Sasa tujui sasa next. Sasa mambo na hii chupa sasa.
Ndio baba atapatikana.
Alisema atarudi. Sasa
Alisema atarudi.
Sasa tutafanyaje? Sasa tujui tutafanyaje? Ama tupasue.
Watu umeambiwa tupasue kweli. Tungoje tu maagizo.
Unaweza kumbuka kweli?
Na hii sasa tukiacha hivi itachomeka hivi. Na inaungua na moto hii kitu kumaanisha hii kitu ilikuwa ya kuichoma.
Mapepo zinaungua.
Dangulo,
Ai, sikia.
Dangulo,
Nani huyu ni Angel Ali? Hii ni sauti ya Angel Ali.
Rahim, Rahim,
Ale ni yeye.
Na alisema atarudi.
Ndio yule anaongea.
Hiyo ni sauti yake.
Hebu nyamaza tusisikie.
kazi nzuri Dangulo, umefanya kazi mzuri. Sasa hii mti hamna haja tena ya kukaa mahali hapa, muondoke hapo mara moja. Alafu hii chupa baada ya siku 3 uende uiweke mahali wewe mwenyewe unajua.
Nasikia.
Baada ya siku 3 urudi uangalie, utampata babako. Lakini kwa hizo siku 3 nyinyi wote, huyu mzee, Hawa, cameraman, Dangulo na huyu msichana wa mzee, muingie kwa mfungo wa siku 3. Msikule chochote, maana kufunga kwenu ndio kutawezesha kumtoa baba yenu kwenye chupa. Mnasikiza? Alafu mimi hata sijui kama leo hii, kuanzia leo Kama tuonana na nyinyi.
Umesikia hiyo bwana?
Spirit ya Njokaro imerudi, haitajionekana nanyi. Kwa hivyo sisi tunarudi kwetu mahali inafaa. Nashukuru sana, tumefanya nanyi kazi, mmenisaidia kuokoa wengi. Mkitoka Malapa, muende mjipange vile mtarudi Kenya. Nasikiza?
Kurudi Kenya sasa. Hiyo mtaniachia safari hiyo. Mimi najua msafiri, ndio msafiri.
Mmesikiza? Huyu mzee mshikilie, ana nyota kubwa zaidi. Mzee usijali, kijana wako utampata kwako, sawa? Kijana utampata kwa nyumba. Una swali lingine? Dangulo, una swali? Hawa? Sasa toka Malapa, Dangulo, kirudi Kenya, enda utafute nyumba, utoke kwenye kanisa. Kuanzia leo Roho Mtakatifu atakuwa akiwazingira. Sawa? Nanisikiza?
Sasa kurudi, sasa kurudi.
Nanisikiza? Hawa? Sijali. Kutoka hapa maisha yako itakuwa njema kabisa. Familia yako, mume wako na mtoto wako mnaenda kukaa vizuri. Hawa una nyota kubwa zaidi, kwa maana una roho safi zaidi. Kutoka hapa utaenda uishi maisha mazuri, utoke kwenye mosque uende muanzishe maisha yenu. Mmesema hamna swali? Alafu jambo la mwisho,
Nini?
Hii ni ile nguo ya Ali.
Kabisa ilikuwa hivyo hivyo.
Yenye alikuja naye.
Ilikuwa hivyo hivyo. Si ndio?
hicho kitambaa, maana kazi yangu huku duniani imeisha, mnafaa mkichome. Naenda kwingine kufanya kazi nyingine, mimi naenda zangu.
Sasa tunaichoma wapi?
Mnafaa muichome hapa hapa,
We. Hii mtihani.
mimi naenda zangu. Mna swali? Nitakapomaliza nanyi, ondokeni hapa hapa sasa hivi. Umesikiza? Rahim.
Wamesema tuondoke bwana. Tusichelewe.
Acha niifunge hapa itachomeka na hii.
Tumeambiwa tuchome hii.
Baada ya hapo kuondoka. Unajua mimi naanza kuogopa.
Acha niifunge hii. Twende.
Nimeanza kuogopa mimi, wanasema kuondoka saa hii. Unajua saa hii ni saa hii, sasa hii.
Twende, twendeni, twende.